Mama angalia isidondoke.
Hey, mwenyewe ni kwa makini hapa. Alafu sasa fanya uje ufue nguo zako hapa.
Nakuja namalizia mistari mitatu tu imebaki hapa.
Haya.
Odi.
Karibu, shikamoo.
Baba, sasa hizi dada.
Salama, karibu.
Asante. Sasa mama ameniagiza, anasema muda umefika kwenye vikoba nataka kula shafika na kusubiria wewe tu.
Haya, mwambie nakuja.
Haya.
Sele. Hebu kwanza, umeona ile? Naomba niangalizie.
Haya.
Ngoja niende mara moja. Nisubiri hapa kuna rudi sasa hivi.
Haya.
Naona unasoma soma. Waseriza yai la nani?
Langu hilo mama kaniambia nikishamaliza kufua ndo nilile.
Lako kweli? Naomba, naomba sasa.
Kama unalitaka nisaidie kufua ndo ule.
Mbona mimi vyangu nakupaga wewe? Ha? Kwa nikifua nakula. Nafua nifue ngapi sasa?
4.
Eh? Nne zote sana mbili basi nifue mbili.
Basi fua tatu.
Haya, sawa. Sabuni kwa
Sabuni ipo humo humo.
ipo. Unajua yai sio kitu cha mchezo. Tokea niko huko chini nalisikia linanukia. Na nikila sinawi. Sinawi nitaenda kuwalingishia kule kwa kina Hussein. Mama kaenda wapi?
Kaenda hapo nyuma kwenye vikoba. Hata sio na wasiwasi, wewe fua tu, ukimaliza tu tunakula. Yaani ule mama hata usiki katika hilo yai hapo, wewe mfuaji na mimi basi.
Nikimaliza tunakula, si ndio? Haraka haraka. Yes, umeniambia nafua tatu tu, sio jishaue tu niambie nyingi.
Fua tatu tu. Wewe sugua vizuri humo kwenye kola humo. Humo. Humo subiri kwanza. Humo.
Wapi? Wapi mbona unipangia pangia?
Humo. Au wewe hutaki yai? Basi niachie mfua mwenyewe.
Basi nafua basi. Nenda basi kakae. Mimi sipendi mateso mateso.
Una mwaka mzima hujala yai au nije kufua mwenyewe? Sema.
Hamna basi, basi.
Zumiana zumiana. Ngejua hata nisinge. No. Ngejua hata nisinge. Sasa naomba kupita mwanangu.
Haya mama, vipi? Nenda ndani.
Wewe hilo yai unalipeleka wapi sasa? Sere.
Nini yai? Ah, kaingia nao ndani.
Sere, kumbe yai sio lako.
Heri ya upofu wa macho kwa yale nayo yaona.
Wewe. Ndio nini mtoto unajiongelesha peke yako?
Nini sasa naona ni stua stua, naona unakuwa kali. Sasa ni stua nini?
Siku hizi umekuwa chizi.
Nani amekuwa chizi? Na hapa niko najiwazia, mimi sipendi masuala ya kazi na eti kazi ni kazi. Sijui nani alianzisha masuala ya kazi. Mimi sipendi kufanya kazi mimi.
Sasa usipofanya kazi unashije?
Natamani hata niendege niishije huko.
Ah, kumbe unapenda kitonga eh? Unasubiri uletewe. Nchi ya babako hii.
Eti nchi ya baba yako. Mbona wenzetu kule walikuwa wanaishi kipindi jana alijamua Gaddafi, watu walikuwa wanaishi wanapokea mishahara kila Jumamosi mpaka mwisho, hata mwisho wa mwezi. Eti mimi mpaka nikafanye kazi. Mimi sipendi kufanya kazi mimi.
Hivi uliona wapi mwanaume anakaa bila kufanya kazi? Nijibu.
Natamani hata amke tu nilale zangu ndani, yani tuwe tunaamka, kuna sehemu tunaenda tunakula, tunarudi tunalala. Mbona inawezekana tu sisi tu anatunyanyasa nchi yetu.
Hivi kweli utaweza kufanya kazi wewe? Yaani babako mdogo hapa hajapata mtoto. Yaani wewe ni mvivu kupita kiasi. Yaani sijui hata tukusaidieje kwa kweli. Yaani babako mdogo hapa hajapata mtoto. Kabisa hajapata mtoto.
Hata hajapata mtoto. Yaani mtu asiongee ukweli.
Mwangalie bichwa lake. Bichwa kubwa kazi uvivu uvivu uvivu. Mwangalie kwanza alivyovaa kama katoka Nyasa.
Wivu tu hizo, na mwenzako amependeza na
Hivyo onei wivu vijana wenzio. Wanavaa, wanapendeza, wana simu kubwa. Wapo tu duniani hapa yani shuti mwanamke akimwona anamuonea wivu. Wewe upo duniani haupo, hela unatafutwa, mishati mikubwa, mibwanga mibwanga, basi upo tu. Hivi unaye wivu vijana wenzio wewe?
nakupiga.
Unipigie nini? Angalia mshati, uangalie huu mshati. Upo tu duniani haupo, hela unatafutwa.
Hata mtu siseme nitafuta. Mbona mnang'ang'ania kwenye hiyo pointi ya kutafuta tafuta? Mbona kuna watu wanatafuta kidogo anapata tu vingi, au mtu tu.
Wakina nani? Mimi nawataka hao watu wakina nani, unitajie wakina nani?
Na siku nikipata usiniombe.
Sasa utapataje hela wakati muda wote upo nyumbani, unapataje hiyo hela?
Hazikupata. Mbona kuna watu wanapata? Nenda Arusha usikie. Nenda Arusha usikie, uulize watu, mbona mwenzako Raiza nakapata la pili, la tatu sijui.
Sasa anafanya kazi.
Eti anafanya kazi. Anafanya kazi wapi Rais? Anafanya kazi. Yule sijui analo kubwa ndani yule. Anaikata hii ya tatu sijui ya ngapi hivi. Anataka anafanya kazi. Wewe subiri na siku mije nitoke. Kwanza nitoke machoni. Toka na
Haya, mimi naondoka zangu. Wewe subiri hapa ubwate hapo hapo. Yeah.
miguu ile yote ya kushoto.
Ndio, wewe usitaki kufanya kazi. Sijui muulizeni mwenyewe. Ndio. Wewe mfuate muulize mwenyewe. Hata kama kuniuliza mimi utakuwa unanisumbua bure. Haya. Oh. Jamani, hii ndio kukomoana. Sasa ndo nini? Watu wanaenda chooni kufresh. Wewe Steve wewe, umshano umefanya nini? Na ndio huyu huyu aliotoka chooni.
Na nimefanya
Wewe hujui chochooni ulivyofanya?
Vipi kwani?
Ngoja ba mdogo. Hivi huyu mbona kila kitu anapenda kunisema mimi? Wewe, mimi ndo mwenye nani peke yangu.
Alafu tusikilizane. Kwani hivi sasa hivi saa ngapi sasa hivi?
Siangalie kwenye simu yako hii.
Sasa hivi saa 5:30 mpaka sasa hivi uko hapa. Na ulidai kwamba ukitafutiwa kazi utafanya kazi. Mwisho wa picha na kukuta unapigizana kelele na dada zako tu. Shida ni nini? Hem niambie. Alafu nini?
Pale kazini hamna mafao.
Mafao?
Mimi nataka nistaafu.
Yaani jinsi gani tumekula hasara. Mtoto hatuna hapa. Wewe ni mrefu lakini akili zako fupi. Una muda wa mwezi mmoja tu ushaanza kufikiria kuhusu mafao. Mafao gani unadai wewe?
Mbona kila mzee Juma wenyewe umepewa?
Akina nani mwasikia unasikia mnenda kazini huko bwana. Nenda kazini huko.
Mnanionea.